Kwenye hii video ninajua wafugaji wengi sana mtakuwa mnatarajia kwamba niwape kanuni ya kwamba utaweka mahindi kiasi fulani, utaweka pumba kiasi fulani, utaweka mashudu kiasi fulani, utaweka unga wa pumba za dagaa kiasi fulani. Lakini labda tu niwaambie, mimi mwenyewe hapa sina kanuni ya mtindo huo, yaani ya kwamba weka mahindi kiasi fulani, sinaga hiyo. Mimi huwa ninaangalia kuku anahitaji nini, ndio kitu ambacho ninawapa. Kwa hiyo kwenye hii video pia na wewe ninataka nikuelekeze vitu vya msingi ambavyo unavihitaji kutokana na kuku wako anahitaji nini. Kwa hiyo nitakuelimisha zaidi ujue kwamba kuku wangu hawatagi kwa sababu wanakosa kitu fulani, au kanuni ambayo ulikuwa unaitumia ilikuwa haikupi matokeo. Sasa hivi ukimaliza kuangalia hii video utajua kabisa kwamba makosa ya hii kanuni yapo hapa. Kwa hiyo inatakiwa niende nirekebishe sehemu hii hapa. Kwa hiyo nawakaribisha mwanze kuitazama hii video. Miongoni mwa kiota changu pendwa ni hiki hapa. Unaweza ukaona leo kuna yai moja kubwa kubwa sana ili hapa, ili yai. Bahati mbaya kidogo wamelitoboa hapa, lakini lina ukubwa. Unaona kuna kuku bwana, yeye anataga yai kubwa sana ili hapa. Sasa kwenye video ya leo hii ninataka nikuelekeze namna ambayo unaweza ukawafanya kuku wako watage. Watage mapema kabisa na watage kwa asilimia kubwa sana. Kuna kesi nyingi ambazo tunazipokea hapa KingoFarm. Watu wengi, wafugaji wengi wanakatishwa tamaa na utagaji wa kuku wao. Sasa twende taratibu. Kwenye hii video ninataka twende taratibu sana ili tuelewane vizuri kabisa kama una kuku hawatagi. Kitu cha kwanza ambacho ninakwenda kukuambia hapa ni kwamba kuku wanaotaga wanahitaji wawe wameshiba muda wote. Hichi ni kitu ambacho unaweza ukawapa chakula bora kuku wanaotaga, lakini wakawa hawajashiba. Wanaweza wakawa hawajashiba, bado likawa ni tatizo sana kwenye utagaji. Ndio maana unaona hivi kwa mfano, au kuku wachache waliopo wanakula mpaka wanasaza chakula, unaona? Wanakula mpaka wanasaza. Kwa hiyo wanahitaji chakula ambacho kitawashibisha kwa haraka. Sasa hapa ndipo sehemu ambapo mahindi yanaingilia, kwamba unapochanganya kwenye mchanganyo wako lazima uweke na mahindi ya kubalaza. Wazo lake ndio linakuja hapa, ni kwamba mahindi ya kubalazwa yanakuwa na punje kubwa kubwa sana. Kwa hiyo kuku akila yale mahindi muda wote yatakaa kwenye mfuko wake wa kuwekea chakula, hayatayeyuka haraka kama vile kuku akila pumba. Kuku akila pumba tupu inawahi kuyeyuka haraka sana ukilinganisha na vile ambavyo angekula mahindi. Ndio maana ni muhimu sana unapowachanganyia kuku wako chakula, inatakiwa uweke na mahindi yaliyobalazwa ili usitumie sana pumba ambazo zitaweza kuyeyuka mapema. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona hivi vitu ambavyo nimekutajia hapa mwanzoni, pumba pamoja na mahindi ya kubalazwa, vyote hivyo ni wanga, vinatoa nguvu kwa kuku kupata nguvu. Kuku anaposukuma yai anahitaji awe na nguvu. Ndio maana nimesema kwamba tunahitaji kuku awe ameshiba muda wote. Kwa hiyo mpaka hapo umeshakwisha kujua kwenye mchanganyo wa mahindi na pumba, mahindi ya kubalazwa. Kwa hiyo ukiweka mahindi ya kubalazwa mengi, basi yatakuwa yanachelewa kuisha kwenye tumbo la kuhifadhia chakula kwa kuku, maana yake kuku atakuwa anakaa muda mrefu na chakula, na kama utaweka pumba nyingi basi itakuwa inawahi kuisha kwenye tumbo la kuhifadhia chakula kwa ajili ya mmeng'enyo wa kuku. Sasa ni muhimu sana kuchanganyia mashudu kwa kuku ambao wanataga. Kwa kuku ambao wanataga ni muhimu kuchanganyia mashudu. Mashudu wastani wa ndoo 10 Yawezekana unatumia ndoo kubwa au ndoo ndogo, basi utaweka ndoo tatu. Kwenye ndoo 10 utaweka ndoo tatu. Kwa hiyo kama umetumia kubwa 10 za mchanganyiko huo wa mahindi na pumba, basi utaweka mashudu ndoo tatu. Hizo hizo kubwa, kama ni ndogo ni ndogo pia utaweka hivyo hivyo. Ni muhimu sana. Sasa mashudu jinsi ambavyo yanakujaga, ninavyoyajua mimi, yanakujaga kwenye mfumo kama wa slash hivi, kama chapati hivi. Utapeleka mashineni, hizi mashine za kusaga na kukoboa pale, utaenda kuyakoboa. Ukiyakoboa ni vema zaidi kwa sababu yatatoka kwenye vipande fulani kama pellets ndogo ndogo. Ukisaga yatatoka kama unga, yatatoka kama unga kabisa. Sasa ni vema ukakoboa, na kukoboa ninaona ni bora zaidi. Tunaendelea na somo letu. Kama umeishi mazingira yale ambayo yalikuwa yanafuga walau hata kuku 10, 20, wale kuku wa kienyeji, kuna kitu kimoja unaweza ukawa umekigundua ni kwamba ilikuwa ikifika kipindi cha majani mengi kama hiki, mvua zinavyonyesha kama hivi unavyoona kuna majani mengi, kulikuwaga kunakuwa kuna kuku, ongezeko la kuku wa kutaga lilikuwa linakuwa kubwa sana. Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini? Majani yana vitamin. Kuku wanapenda vitamin. Kwa hiyo ili kuku atage ni muhimu sana pakawepo pana vitamin kwenye mchanganyo wake. Kwa hiyo hata kwenye mchanganyo wetu ni muhimu sana kuweka vitamin. Muhimu sana ukaweka vitamin kwenye chakula chako. Sasa nilikuwa nazungumzia ndoo 10 za mchanganyo wa pumba ya mahindi pamoja na pumba ya kawaida. Hapa njoo nikuonyeshe vitamin ambayo utaitumia, na sisi hapa huwa tunaitumia. Inafanya kazi vizuri kabisa. Unaweza ukaona hii pumba ambayo tumeichanganya ndio tunawalisha wakuku wanaotaga vizuri kabisa. Tumeacha hivi wazi ili kuzuia isiweze kuharibika. Hii hapa Layer Premix. Layer Premix ina vitamin kwa wingi sana. Hii Layer Premix hii hapa ina vitamini muhimu kwa ajili ya utagaji wa kuku. Hapa ukiangalia hapa. Sasa ukiangalia hii Layer Premix ina vitu viwili. Sasa hivi vitu ngoja nikuletee hapa na hichi hapa, hii ni DCP. Hivi vitu huwa vinaunda yai, yaani ili yai likae linaundwa na hii hapa na hii hapa. Ukiangalia hii methionine na lysine ipo ndani ya Layer Premix. Hii kazi yake kubwa ni kutengeneza kiini cha yai. Na kama una kuku wanakula mayai, uangalie wanakula kitu gani. Kama wanakula kiini, ujue ni ukosefu wa hii Layer Premix. Pia ina vitamini za kutosha hizi kwa ajili ya kutengeneza yai. Kwa hiyo hii inatengeneza kiini cha yai. Wakati hii P yenyewe inatengeneza ganda la yai. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mchanganyo wa haya madini ni muhimu, kwa sababu hii itatengeneza kiini cha yai. Hii hapa itakuja itatengeneza nini? Itatengeneza ganda la nje la yai. Utaongeza pia na chokaa. Chokaa pia inatumika kutengeneza ganda vizuri la yai. Kwa mfano unaweza ukaona kuna kuku huwa wanataga yai linakuwa tepetepe hivi. Kwa hiyo ni ukosefu pia wa nini? Wa chokaa. Kwa hiyo hivi vitu ni muhimu sana kwenye mchanganyo wako. Vikiwa na vitamin ambayo inasaidia pia kuku kutaga. Kwa hiyo utaweka hii hapa kwenye ndoo zako 10, kama kubwa unaweka, utaweka 2 hizi Layer Premix. Pia utaweka kama ni ndoo ndogo utaweka 1, na hii hapa utaweka kiwango hicho hicho, utaweka kiwango hicho hicho. Ukinani sana labda hii utapunguza, utaweka 1.5 kwenye ndoo kubwa, utaweka 1.5. Kwa hiyo ni muhimu sana pia ukaongeza mchanganyo wa haya madini mawili, hii Layer Premix na hii DCP, dicalcium phosphate. Pia huwa tunaweka na chokaa. Chokaa unaweza ukaweka labda kilo 2, kwa sababu ya kuzuia hii DCP. Kuna muda mwingine unaweza ukawapa kuku wako lakini bado wakawa wanataga yai tepetepe. Kwa hiyo ukiweka na chokaa itaondoa kabisa ule utagaji wa yai ambalo linakuwa halina ganda lililokomaa. Na bado haitoshi, pamoja na kwamba hii layer premix inakuwa ina vitamin, ni muhimu pia ukawa unawapa vitamin ya kuchanganyia kwenye maji. Kwa mfano sisi hapa tunatumia hii hapa, ukawa unawapa hii ya Mintoto. Kitu kizuri ni kwamba ipo kiuchumi, economical. Unachanganyia kiasi kidogo sana kwenye maji. Maji lita 10 unachanganyia nusu kijiko. Kwa hiyo ni kiasi kidogo, inakaa muda mrefu. Amintoto inatakiwa uhakikishe upatikanaji wa vitamini ni mkubwa sana kwa kuku wako ambao wanakuwa wanataga. Sasa kimebaki kitu kimoja ambacho ni pumba ya dagaa. Hii hapa. Pumba ya dagaa hii hapa. Hii kuna watu wanasema uduvi. Wewe unaweza kutumia uduvi. Ianike vizuri sana hii. Hii hapa isipokaa vizuri inakuwa na madhara makubwa sana. Hii utachanganyia pale tulichanganya ndoo 3 za mashudu kwenye ndoo 10, hii utamalizia ndoo 2. Utachanganyia ndoo 2 pumba ya dagaa. Sasa ipo hivi. Hapa kwa watu ambao wanafuga kuku kwa ajili ya broiler, hii ndio inahitajika kwa wingi sana. Hii hapa kwenye pumba ukiweka debe 10 au ndoo 10, hii utaweka ndoo 4, alafu mashudu utamalizia na ndoo 1 kwenye kuku ambao kwa ajili ya kuchinja broiler. Lakini kwenye layers kuku wa kutaga, hii utaweka ndoo 2. Kwa hiyo sasa kwa ujumla lishe yako itakuwa hivi. Kwenye ndoo 10 za mchanganyo wa pumba ya dagaa na mahindi ya kubalazwa, na nimeshakwambia umuhimu wa mahindi ya kubalazwa. Kama utaweka pumba tupu ni wewe tu, kama utaweka mahindi ni wewe tu, kazi ni moja, kazi kwenye mwili ni moja. Lakini mahindi nimeshakwambia kwa nini unaweka mahindi, yanasaidia kitu gani. Kwa hiyo ukiweka ndoo 10 utaweka ndoo 3 za mashudu ambayo yamekobolewa, utaweka hii layer premix mifuko miwili kama unatumia ndoo kubwa, kama ndoo ndogo utaweka 1. Utaweka pia DCP 2 kama ndoo kubwa, kama ndoo ndogo utaweka 1. Utakuja utaweka ndoo kubwa 2, ndoo kubwa 2 za mashudu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya sio za mashudu, za hii pumba ya dagaa kwa ajili ya kuku wako wanaotaga. Kwa hiyo kwa kuku wanaotaga utakuwa umemaliza, lakini kwa kuku wa nyama broiler, kama unawafuga broiler au kama unawafuga saso bado hawajafikia umri wa kutaga, utaanza kuwalisha hivi hii wakifikisha miezi minne kwenye 3.5, ukiwalisha 3.5 kuku wako watawahi kutaga. Miezi 4.5 ikifika tu wataanza kutaga. Ukiwalisha mchanganyo ni huu, utawalisha miezi 4 watakuwa ndio lesho yao inapotakiwa uanze kuwachanganyia hivi. Lakini nyuma ya hapo utakuwa unawapa hii layer premix. Utakuwa huweki layer premix kwa wale ambao wanafuga kwa ajili ya nyama. Utakuwa unawapa broiler premix. Kuna broiler premix ndio utakuwa unawapa kwa mchanganyo huo huo. DCP itabaki vile vile. Kwa hiyo utakachokibadilisha ni hiki. Hiki utawapa broiler premix. Pia kwenye ile nafasi ya mashudu utabadilisha, utaweka nini? Utaweka hii protini, utaweka haya uduvi au pumba ya dagaa utaweka pale. Kwa hiyo ni hivyo, nadhani nimeeleweka. Kama kuna sehemu sijaeleweka, basi unaweza tukafahamishana hapo ili tuweke sawa hili somo lieleweke kwa kila mmoja. Na kama kuna mtu alikuwa anachanganya hivi bado ana shida, basi tunaweza tukafahamishana ili tujue, manake kuna vitu vya muhimu sana. Kama Unaweza ukawachanganyia hivi kuku wako, lakini kama ni wagonjwa bado wanaweza wakawa wana tatizo la kutaga. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawatibia kuku wako vizuri. Jamani, mimi kuku wa kutaga huwa nawachukulia kama vile ni mgodi. Kwa hiyo mgodi wako haitakiwi uende likizo, inatakiwa muda wote uangalie kwa karibu sana kuku wa kutaga, kwa sababu wakipata magonjwa hawatagi. Kwa hiyo inatakiwa uwe nao makini sana. Yaani kuku wa kutaga haitakiwi apoteze hata siku moja. Hata siku moja asitage. Kwa hiyo ni muhimu kawa unawatibia kwa wakati, walee vizuri ili wakutagie vizuri. Wasiposhiba vizuri hawa kuku hawatagi. Kwa hiyo ni muhimu sana vitu vidogo vidogo kama hivyo pia vinaweza vikafanya uzalishaji wa mayai ukawa sio wenyewe, ukawa upo chini ya vile ambavyo unatarajia. Namba zetu za WhatsApp ni hizo hapo. Tumewasaidia watu wengi sana ambao wana changamoto katika ufugaji wa kuku. Utapata huduma, utahudumiwa kwa shilingi 3,000. Utatuma 3,000 kisha tutakuhudumia, lakini kabla hujatuma pesa hakikisha tunawasiliana kupitia hiyo namba kwa WhatsApp au unatupigia.